Hapa nataka kujaribu kuona kama Facebook itaniruhusu kushare dakika 5 za sauti. Anyway, tuanzie hapa. Mnakumbuka wakati tunaanza tulikuwa na slide moja hivi ya mapanki. Mapanki ni nini tena? Skeleton, ile mifupa ya binadamu iliyoko ndani. Iliwatisha sana watu wengi, lakini tulikuwa tunataka kuongelea ni ule usawa wa kuumbwa, kwamba yale maskeleton yale sita ambayo mmoja tulisema huyu ni maskini, huyu alikuwa tajiri, huyu alikuwa mweupe, huyu alikuwa mweusi, huyu alikuwa Muislamu, huyu alikuwa Mkristo. Lakini kwenye kifo wote ni skeleton zinabaki zile zile, mifupa meupe tu. Kwa hiyo tukaongelea kwamba tunyenyekee, kwamba kweli tuko kwenye mizunguko sawa sawa, sisi viumbe binadamu na viumbe wengine hai, wote tunazaliwa, tunaishi, tunakufa. Sasa sisi Tuko Sawa tuliamua kuangalia maadili ya kile kipindi ambacho tunaishi. Je, tunaishije? Kuna dira nyingi za kuishi. Tumepewa dira za kidini. Dini zina njia nyingi nzuri za kutuongoza kuishi. Kuna jamii nyingine hawana dini lakini wana miiko yao, wana maadili yao. Hata sisi of course Afrika kabla ya dini watu waliishi, walikuwa hawatafunani, walikuwa hawapikiani chunguni. Huwezi ukasema ngoja nikamwinde mtoto wa jirani nimpike huyu nimle. No, walijua kabisa wao ni binadamu na walijipangia miiko yao na jinsi ya kuishi. Walikuwa na sheria zao, kanuni zao. Ukirudi kwenye Misri ya kale ambako na Uchina pia, ambako ndio walianza kuishi ile kanuni ya dhahabu kwamba usimtendee mwingine usichotaka kutendewa. Sio tu yeye, hata mnyama wake, hata viumbe wake wengine. Usiharibu miti yake, usiharibu chochote chake. Kwamba ile kanuni ya dhahabu ile actually iliingiza hata asili. Sasa baadaye ilikuja ikahaririwa ikawa kwamba ni mambo ya binadamu tu, kwamba mtendee mwingine unavyopenda kutendewa wewe. Tukasahau asili. Tumesahau kile ambacho kinatulisha, kwamba na chenyewe pia tukilinde, tukitunze tunavyopenda sisi kutunzwa. Kwa hiyo sisi Tuko Sawa tukasema tujikite zaidi kwenye maadili. Ndio maana lengo letu la kwanza lile la ubinadamu, tunajifunza umahiri wa elimu ya maarifa ya kale, maarifa asilia, kwamba waliishije mababu zetu, wanaishije, walitunzaje asili, walikuwa na mawasiliano gani na mawasiliano ya aina gani na mahusiano na himaya za asili, walihusianaje na maji, walihusianaje na misitu, miamba, milima, mizimu yao, utakatifu wao, vyakula, walifanya sherehe kivipi, kwa nini, walitoaje majina, kwa nini tuna majina? Wangeweza wakatupa namba, we namba 1, we namba 2, lakini majina yalikuwa na maana. Kwa mfano mimi jina langu naitwa Naike. Hilo jina nalo lina stori yake kwamba wakati nazaliwa baba yangu alikuwa nyumbani, akaoteshwa ndoto na mama yake ambaye alikuwa ni marehemu. Akamwambia, mbona umenisahau? Baba yangu akaamka, akakimbilia jikoni ambako nilikuwa nimezaliwa, akasema naomba aitwe Naike. Naike maana yake kwa Kichaga ni ashukuriwe. Wale wamama wakunga waliokuwa wanamsaidia mama yangu wakamuuliza, mwalimu, sasa umejuaje kwanza ni mtoto ameshazaliwa na ni wa kike? Akasema mama yangu ameniamsha. Sasa jina langu lilikuwa lina maana. Lakini katika huu uchwara sasa wa kukopi, wa kupenda vitu vya kizunguzungu, nikabakiwa na lile jina la kubatizwa Regina. Na shuleni sikuwa namruhusu mtu aniite Naike kwa sababu naona aibu. Mambo hayo, ufunza ule ambao tunasema ufunza wa kuogopa vya kwetu. Sasa ndiko tulikofika kwamba tunakosa kuunganika na yale maadili ya mababu zetu, tunajikata kwenye kitovu cha waliotuleta duniani. Kwa mimi kukataa kutumia jina la bibi yangu, nimekata kitovu cha ushirikiano na bibi yangu.
Sasa kuna vitu vingi sana vya kufanya sasa hivi ili kuweza kujitibu huu ufunza, hii mitazamo hasi. Turudi tujue kwamba sisi wote uwe wa aina gani, lakini usawa wako ni ule uumbwaji wako, upekee wako ni ile tamaduni ulizorithi, na zawadi zako ni kile kitu ambacho umepewa wewe na uumbaji ambacho unakifanya vizuri zaidi ya mtu mwingine yeyote. Najua nimeongea vitu vingi sana, lakini nilikuwa najaribu tu nione kama hii dakika 5 inakuwaje. Next time tajitayarisha vizuri, msinisute. Atakaye nisuta tutapambana. Ukinizingua nitakuzingu, tutazinguana. Okay, bye. Ni mimi Mama RKW aka Naike. Nawapenda, love you. Mwah.